Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali kwamba tukirejea tunaendelea kuangazia magonjwa ambayo yanatibiwa katika shirika hili. Basi nataka tuangazie ugonjwa mwingine wa arthritis. Arthritis husababishwa na accumulation of uric acid kwa mwili, na arthritis inatibiwa katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Basi ukiwa una ona hizi dalili kwamba unaganda mikono, magoti, huwezi chuchumaa, kuanzia kwa kiuno kwenda chini, unapata kwamba unaumwa kabisa, na umeenda labda umepimwa na ukaelezewa kwamba una arthritis, usimeze painkillers. Painkillers zitafanya uchapwe na stroke, kwa sababu arthritis ni one of the diseases ambazo huwa zinafanya nerves zikufe. Kwa hivyo ukiendelea kumeza hizi painkillers, dawa za maumivu, na wale wote ambao wanameza hizi dawa, elewa kwamba ukimeza, ukiendelea kumeza zinazoea mwili mpaka zinafika mahali zinakosa kufanya kazi. Na habari njema ni kwamba tunatibu ugonjwa wa arthritis na unatibiwa na unaisha kabisa. Basi ukiwa pale nyumbani na una mgonjwa ambaye anaugua arthritis, elewa kwamba shirika hili linatibu. Sickle cell. Tuna dawa ya sickle cell. Kuna watoto ambao wameishi kwa madawa, unapata kwamba ni dawa tu, lakini habari njema ni kwamba tuna dawa ya sickle cell. Kifafa, epilepsy. Unapata mtoto hakuwa anaanguka, lakini siku hizi akianguka ana convulse. Na anajiuma, na ama anaambiwa usiku akilala, wakati alikuwa analala alikuwa anasema maneno na hakuwa anajielewa. Elewa kwamba tunatibu magonjwa haya. Ukija pale uko na asthma na allergy, asthma na allergy za zote unapiga chafya, za zote uko na homa, unapata kwamba kifua kimejaa, huwezi pumua vizuri, Makohozi za zote, elewa kwamba haya magonjwa yanatibiwa katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Brucella ni baadhi ya magonjwa ambayo yanatibiwa katika shirika hili, brucellosis. Na brucella huwa inafanya ukiwa nayo na ukikaa nayo kwa muda, wale wanawake ambao wanapatikana na matatizo ya hormone imbalance, ama mtu anashika mimba inaharibika, ama unapata kwamba wakati wa hedhi wanaumwa kabisa, na unapata kwamba anafunukwa na joto mbaya sana ndani ya mwili na hawezi kupumua. Nyuma ya shingo unapata kwamba anaumwa kabisa, na unapata kwamba yale maumivu yanamletea shida, hajihisi vizuri, ni kama mtu amelala akibeba mizigo. Muscles za mwili zinauma kabisa. Ugonjwa wa arthritis, ugonjwa wa brucella kunradhi. Elewa kwamba tunatibu matatizo kama haya katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Na kuna watu wa mama, unapata mtu anapiga simu anakuambia mimi ni 30 years na sijaipata hedhi na sijatumia dawa yoyote ya mpango wa uzazi, ama sijapata hedhi kwa umri huu wa 30 years. Hedhi inatakana wasichana wote, mama yeyote ambaye ni wa kike apate hedhi kuanzia miaka 12 mpaka 50, 55 huko. Kwa hivyo ukienda 15 years, 20 years, 21 years hujapata hedhi, that is abnormal. Na lazima kuna shida kwako. Unatakana uje utibiwe. Na pia kuna wanawake ambao alipata mtoto wa kwanza 11 years, 12 years, 13 years, lakini hajapata wa pili. Matatizo kama hayo yanashughulikiwa. Matatizo ya infertility in both men and women ni matatizo ambayo yanashughulikiwa katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Usiwe mumeoana pale, mmemaliza mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, hamjaenda kumuona daktari, ama mmeenda mkaambiwa labda haiwezekani. Hesabu 23 mstari wa 19 inasema kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo, ama yeye si mwanadamu abadili nia yake. Je, akiahidi kitu hatatenda? Atatenda. Kwa hivyo elewa kwamba kazi ya daktari ni kutibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Mimi daktari Anne, kazi yangu ni kutibu na natibu na hizi dawa za kiasili, na Mwenyezi Mungu anafanya kazi ya uponyaji. Na wakati umepona, Basi unabadilisha wimbo wa magonjwa ndani ya kinywa chako na unaweka wimbo wake Mwenyezi Mungu. Vitabu ambavyo vinaangazia dawa hizi za kiasili, mtazamaji, chukua kalamu na kitabu. Kitabu cha kwanza ni Ezekieli 47 mstari wa 12. Kitabu cha pili ni Yeremia 46 mstari wa 11. Kitabu cha tatu ni Isaya 38 mstari wa 21. Ufunuo 22 mstari wa 2. Na kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 14. Ni baadhi tu ya vitabu ambavyo vinathibitisha kwamba hizi dawa zilitumiwa, zinatumiwa na bado zitaendelea kutumiwa. Kila siku ya Jumatatu, mtazamaji, unakuja Kakamega, New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Kila siku ya Jumanne unakuja Mumias, na Mumias ni Jembe Guest House. Kila siku ya Jumatano ni Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoe Road. Alhamisi unakuja Kisumu, nyumba inajulikana kama Swira House na iko karibu na msikiti ambao uko karibu na Railways. Kila siku ya Ijumaa unakuja Kitale, na Kitale ni Mazo Plaza, room number 24. Na siku ya Jumamosi, mtazamaji, tunamalizia wiki Bungoma, Serengeti Building, ground floor, room number 7. Mtazamaji, ukija kututembelea katika kliniki zetu, njoo na shilingi 2,000, na hizo 2,000 ni pesa za vipimo. Utarudi ubebe pesa zingine za ziada zenye hatuwezi jua, kwa sababu tukikupima kile kipimo ndio kitasema utabeba dawa kiasi gani na ni za hela ngapi. Kitu ya tatu, hii nambari ambayo unaona chini ya runinga 0722 36 73 13. Ukiwa eneo lolote ambalo tumetaja, elewa kwamba kama ndio mara yako ya kwanza hujui mahali pale, basi ni vema uweke hii nambari ili usipotee. 0722 36 73 13. Mie hapa ni Daktari Ann kutoka shirika hili Christian Advice on Herbal Medicine, shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Tunatibu na dawa za kiasili, na dawa hizi zinatibu kiini cha ugonjwa na sio dalili ya magonjwa. Ukiwa za zote unapata una problem ya kuumwa na kichwa, za zote una shida ya kichwa, za zote kichwa kinauma, usitimize maandiko yako katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na sio kichwa peke yake, unapata kwamba mtu ameenda amepimwa, ama haujaenda kuona daktari yoyote, lakini wewe ukiumwa na tumbo, wewe ni daktari wa mwili wako. Ukiumwa na kifua, unaenda unanunua dawa na hauelewi zile dawa ni za tatizo gani. Kwa hivyo unaweza kuwa unachangia magonjwa kwa mwili wako kwa njia moja ama nyingine. Tibu kile kitu ambacho unaelewa ni kipi. Na ndiposa tunasema sio lazima hata ukuje pale sababu wewe ni mgonjwa. Kuna watu ambao wanasikia maumivu lakini anasema wacha niende nipimwe nijue nini. Na kuna watu ambao wanasema kwamba wamekunywa hizi dawa za kiasili muda mrefu. Unapata kwamba amekunywa majerkan na majerkan, amekunywa hizi dawa, anasema kama ni kiasili hakuna dawa sijatumia. Sasa tunauliza hawa watu, ulienda ulipimwa? Na baada ya kupimwa uliambiwa nini? Hapa katika kliniki hii lazima to establish the cause of your problem na atutibu dalili za ugonjwa. Unapata kwamba mtu ametibiwa typhoid, akimaliza tu typhoid hivi zile dalili zinarejea. Ametibiwa brusela, akimaliza tu dosi ya brusela hivi yale magonjwa yanarudi upya. Wewe ndio tunaongea na wewe. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32 kinasema kwamba wakati watu watajua ukweli na ile kweli itawaweka huru. Ujue kweli kuhusu hizi dawa za kiasili, na zinatibu chanzo cha ugonjwa na sio dalili za ugonjwa. Dawa sio chakula unameza kuanzia tarehe 1 ama tarehe 1. Ati nimekuwa mgonjwa miaka 3 sasa, miaka 4. Kwani ni ugonjwa gani huu unatibiwa miaka 4, 5, 6 na hauponi? Inatakana uelewe kwamba usiwe mtumwa wa madawa. Unameza dawa, dawa hizi ukimeza sana zitakuletea madhara ndani ya mwili wako. Kwa hivyo ni vema uelewe kwamba Hizi dawa za kiasili zinatibu kiini, kile chanzo cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Mimi Daktari Anne ninatibu na Mwenyezi Mungu anaponya, anakuponya. Ukiwa na problem ya low sperm count, infertility, huwezi sababisha mimba kwa mke wako, tafadhali tutembelee. Mama, ukiwa pale una fallopian tube zimefunga, uko na uvimbe, uko na tatizo ya hormone imbalance, ovarian cyst, gynecological disorders, kadinda. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yanashughulikiwa katika shirika hili ambalo limejengwa kwa msingi wa Kikristo. Kitabu cha Methali 14 mstari wa 30 kinasema amani moyoni humpa mtu afya. Amani, peace of mind. Wakati wewe una amani moyoni, hiyo ni afya tayari. Na unapata kwamba pia kitabu cha Methali 17 mstari wa 22 kinasema moyo mchangamfu ni dawa. Habari njema tumekupa ndio hiyo sasa. Moyo wako umechangamka, tayari umepata dawa. Hakuna impossibility kwa dawa za kiasili. Elewa kwamba tunatibu chanzo cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Mtazamaji, tunaweza ongea na tuongee na tuelimishane, lakini kwa sababu ya muda basi na kuomba kwa unyenyekevu na heshima. Siku ya Jumatatu utanipata Kakamega New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Siku ya Jumanne utakuja Mumias Jembe Guest House. Jumatano ni Mbale opposite Mbale Polytechnic, Goe Road. Alhamisi unakuja Kisumu, nyumba inajulikana kama Swira House. Ukija pale karibu na msikiti ambao uko karibu na Railways. Ijumaa ni Kitale, karibu na opposite Highview Hotel, Mazop Plaza, room number 24. Na siku ya Jumamosi unakuja Bungoma, Keringet Building, ground floor, room number 7. Kwa hivyo ukija mtazamaji, jona shilingi 2000 pesa za vipimo, beba pesa zingine za ziada, na ukija uje na imani kwamba mie Daktari Anne nitakutibu na Mwenyezi Mungu atakuponya. Mtazamaji, nataka niseme kwa unyenyekevu na heshima kwamba mimi si mganga. Ukija unataka dawa ya kesi, sina. Dawa ya mtu aliyepotea, sina. Dawa ya kulete amani pale nyumbani, sina. Najua Mwenyezi Mungu ndiye anaweza pea watu amani. Yesu alisema kwamba wanaomtumainia watakuwa na amani, na sio amani ambayo ulimwengu unapea watu, ni amani ambayo inatoka kwake Yesu Kristo, amani ile. Mimi nitasema kama Daudi kwamba msaada wetu, tutainua macho yetu mbinguni, mahali msaada wetu utatoka, kwa sababu msaada wetu utatoka mbinguni kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, katika jina la Yesu Kristo. 0722367313 ni nambari ambayo utapiga kwa mawasiliano. Jona shilingi 2000 za kupimwa, pesa zingine za matibabu. Ukija mie Daktari Anne nitakutibu na Mwenyezi Mungu atakuponya. Nimalizie na kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Yeye ndiye anasamehe makosa na anaponya magonjwa yote ndani ya miili yetu. Zaburi 103 mstari wa 3. Yohana 14, Yesu akasema, msifadhaike ndani ya mioyo yenu, aminini Mungu na muniamini mimi pia. John 14 verse 1. Yesu akawaambia kwamba wasifadhaike mioyoni mwao, lakini wamwamini Mungu na wamwamini yeye pia. Inamisha uso wako tuombe. Baba, ni katika jina kuu la mwana wako Yesu Kristo tunakushukuru sana, muumba wa ardhi na mbingu, Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tumeelezea mambo ya magonjwa mbalimbali na tumeeleza wasikizaji kwamba wewe hakuna jambo lisilowezekana kwako. Baba, wakati mwana wako Yesu Kristo alikuwa duniani, alikabiliana na kila aina ya udhaifu, na hata wakati huu amekaa katika mkono wako wa kuume. Baba, ana nguvu zaidi ya nguvu za kutenda ishara na miujiza. Baba, tutumie Roho yako Takatifu iendelee kutulinda na kutuzingira Kwa sababu Baba yangu wewe ni muweza wa kila jambo. Mweleza kwamba wakija tutawatibu, mponyaji atakuwa ni wewe. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa ukabadilishe wimbo wa hao wagonjwa ndani ya vinywa vyao na uweke wimbo wako.